Katika mkusanyiko wa taarifa nyinginezo za kitaifa, mwanamke mmoja ametiwa nguvuni kwa kumuua mumewe katika mtaa wa Makongeni hapa jijini Nairobi. Nako katika kaunti ya Nakuru, mfanyibiashara mashuhuri ajitoa uhai kwa kujinyonga.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 37 anazuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Makongeni kwa tuhuma za kumuua mumewe. Mwanamke huyo alijishtaki kuwa alimdunga kisu na kumuua mumewe baada ya kugombana jana usiku. Kulingana na majirani, wawili hao waligombana usiku wote kabla ya marehemu kusikika akipiga mayowe kuwaita majirani wamsaidie. Yasemekana marehemu ni mwanajeshi katika kambi ya Lang'ata. Mfanyibiashara mmoja eneo la Nakuru alipatikana amefariki baada ya kujitia kitanzi nyumbani kwake eneo la Kiamunyi. Mwili wa marehemu ulipatikana ukining'inia juu ya sehemu iliyotengenezwa tangi la maji. Kulingana na maafisa wa polisi, sababu ya kujiua kwa mfanyibiashara huyo hazijabainika.
He cuts the tape. Very good.
Na Rais Mwai Kibaki hii leo alifungua rasmi jumba la muungano wa madaktari nchini KMA katika eneo la Upper Hill hapa jijini Nairobi. Katika ufunguzi huo, serikali imeahidi kubuni mara moja tume ya huduma za afya nchini. Waziri wa huduma za afya Profesa Anyang' Nyong'o amesema kuwa ni muhimu kuwepo kwa tume hiyo ili kufanya iwe rahisi kwa masuala ya wafanyikazi katika sekta ya matibabu kushughulikiwa. Wakati huo huo, waziri wa afya ya umma Beth Mugo ameahidi pia kuharakishwa kwa ujenzi wa kituo maalum cha kushughulikia maradhi ya saratani nchini. Agnes Penda, KTN Leo.